Naitwa Profesa Raphael Chibunda, makamu wa mkuu wa chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Niwashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea na Watanzania kuhusu mradi ambao tumeuzindua leo wa mafunzo unaoitwa Reforest. Ni mradi wa kufundisha shahada ya tatu au ya uzamivu kwa ajili ya mabwana misitu katika nchi tano za Afrika. Na mradi huu unadhaminiwa na serikali ya Sweden kupitia shirika lao la maendeleo la SIDA. Na leo tulikuwa tunazindua wiki ya wanafunzi wetu ambao wamesha ripoti, wanafunzi 20. Kwa utaratibu wa huu mradi tutakuwa tunachukua wanafunzi watano kutoka katika kila nchi ikiwemo na Tanzania. Kama ambavyo mtakuwa mmeona tuna wanafunzi watano wa Kitanzania ambao wanatoka taasisi mbalimbali za nchi hii ambao nao wamepata nafasi kuja kuwa sehemu ya huu mradi. Na uwepo wa huu mradi unaonesha ubora wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ukilinganisha na vyuo vingi katika bara la Afrika lakini hata na katika dunia, kwa sababu chuo chetu kilishindana na vyuo vikuu vya nchi zingine, hizi nchi washiriki, ili kuweza kupata nafasi ya kuwa mwenyeji wa hii programu. Na kwa sababu ya miundombinu hasa ya ufundishaji katika maeneo ya misitu ambayo chuo chetu kimejiwekea kwa kipindi kirefu, tukaweza kushinda na sisi kupewa hii nafasi ya kuwa wenyeji wa hii programu. Kupitia hii programu, kama nilivyosema mwanzo, wanafunzi watano kutoka katika kila nchi, jumla yao watakuwa wanafunzi 20, wameanza tuseme wiki hii mafunzo yao ya shahada ya uzamivu. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu ni matumaini yetu kwamba watakuwa wote wamemaliza na watapata shahada ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika misitu. Na niseme sisi kama Watanzania, kwanza ni nafasi yetu ya kujipongeza kwamba tumeweza kujenga taasisi yenye ukubwa na weledi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ambacho kinaweza kuaminiwa na nchi nyingine za Afrika lakini hata katika nchi zingine kuleta wanafunzi wao kuja kusoma katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Tumejenga umahiri mkubwa. Kwanza ni chuo kikuu peke yake karibu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ambacho kinafundisha misitu lakini kinamiliki misitu yake yenyewe. Sisi tuna eneo kubwa la misitu katika mkoa wa Arusha, eneo la Olmotonyi ambako tuna zaidi ya hekta 800 za msitu wa kupandwa. Lakini ukienda mkoa wa Tanga kwenye milima ya Usambaa, eneo la Mazumbai, tuna msitu wa asili wa karibu eka 320.